Bibi mganga. Sasa huku Bisumi akamwambia nani? Akamwambia huyu hapo bwana, sikiliza, mimi naondoka hapa, lakini hakikisha unaweka usalama. Akamwagiza na mwanaye, wewe kaa hapa na Kumara, mimi naenda kumsindikiza anti, anaenda sokoni, kuna vitu tunaenda kununua, sawa? Ikabidi kumba amfuatilie yule Lastili nyuma kwa nyuma, anakwenda kwa yule Bituki na mganga. Sasa amefika pale Lastili na Bisumi yuko nyuma anafuatilia. Sasa Lastili baada ya kufika pale akamkuta mzee wa usafirishaji pale, mzee Nyento, akamwambia sasa hizi Nyento, akaanza safi, nataka kwenda kwa Bituki na mganga. Akasema Bituki naye mbona amekufa miezi miwili iliyopita? Ah, tushazika tushasahau, msiba umeisha. Unaambiwa tumbo lilimcheza. Bilastili kachanganyika, akasema nafanyaje? Mimi nilikula dili na shetani, tukizaa watoto wawili ni walea watoto wawili mpaka miaka 10, mmoja aende kwa shetani. Sasa mmoja alimuua mzee Sodima, nafanyaje? Ikabidi warudi sasa, inabidi ayakoge huku bwana. Huyu bwana anaendelea kumtesa kama kawaida yake, kamchukua kamfungia kwenye store. Baada ya kumpata alivyokuwa ametoroka, kamfunga mikono na miguu, unaona, na akamwambia usiseme kitu chochote, kaa yatakuwa maisha yako, sababu wewe unaleta chini na uteka vurugu tu, mimi nakuchinja. Sawa, nyamaza kimya na kaa hapo hapo, vinginevyo ukileta shida na kutoa shingo. Unaona, wakamfungia store bwana. Huku mambo yanaendelea sasa. Huyu bibi akasema, boss, tafadhali usimtese mtoto namna hiyo, asiishi kama wanyama. Mtoto anaishi kwenye zizi kama mbuzi. Kwa nini? Boss akasema usiniambie kitu chochote, nimesema ataishi maisha yake yote mle. Yes mkorofi. Yes mkorofi. Nasema ataendelea kuishi humo humo. Unaona? Usiniambie. Akasema jamani, mimi ukimtesa hivyo mtoto mimi roho inaniuma. Yule ni mtoto jamani, usimfanyie hivyo. Ah, huyu akasema nimeamua maamuzi yangu ni hayo. Lakini huyu Lastili anajua hiyo siri. Unaona? Bibi akaenda pale akaanza kuzungumza na nani? Na Kumara. Kumara akamuita anti, akasema bwana Kumara, ni mimi hapa, nakupenda sana. Niko karibu na wewe, nahuzunika kwa haya yote yanayokukuta, lakini nitafanyaje? Bisumi akawa analia sana, analia kutokana na haya anayofanyiwa huyu mtoto, na kweli mtoto alipewa na waganga alishakuwa mbaya. Unaona sasa, Kumara akawa ayuko zake pale anacheza na mdoli wake aliopewa, akaingia chini ya meza. Unaona, mara akasikia huku sauti inaita Kumara, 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 Kumara. Kumbe ni watoto wanamuita waende wakacheze. Sasa alivyowaona watoto akaona hapa ndo sawa, kwa sababu nimekaa ndani muda mrefu nimefungiwa, acha nini nikacheze na wenzangu bwana. Mimi siku zote ni ukaa ndani. Wakamletea mpira tucheze. Sasa Kumara anataka kucheza mpira, anaanza kumcheka, we mlemavu, we si mlemavu wewe, unawezaje kucheza mpira bwana wewe, tulia eh? Wewe unachezaje mpira eh? Lete huku mpira. Wakachukua bwana matope kama kawaida yao, wakampaka matope. Wewe si mtoto wa tajiri eh, si unajifanya mtoto wa tajiri toki ndani. Sasa sisi tunaonekana machokora, ngoja piga paka matope, rusha huko. Ah! Bibi kuona vile Bisumi akaanza kuwatimua watoto, tokeni hapa, toka hapa, kwa nini mnamuona?